Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wale wote waliomsema Wema Sepetu eti kwamba mtoto amepandikiza, mara amefanya hivi, mara amefanya vile, e bana, embu watu waache kwanza, kwa sababu hili swala la Wema Sepetu kupata mtoto limekuwa ni jambo la kitaifa zaidi. Jinsi ambavyo mastaa wanaendelea kumiminika kwa Wema Sepetu kwa ajili tu ya kupeleka zawadi zao, tunaona ni kwa namna gani Tanzania Sweetheart ameendelea kuwa Tanzania Sweetheart. Watoto wa 2000 wanatakiwa kuelewa kwamba kuna Tanzania Sweetheart ambaye ana trendi tangu mwaka 2006 mpaka leo hii 2026. Wema Sepetu hajawahi kuchuja. Wema Sepetu nyota yake inaendelea kung'aa mpaka leo hii amempata mtoto wake Baby Olie, bado Wema Sepetu nyota yake imeendelea kuwa kali sana. Tumeshuhudia mastaa wengi sana wameweza kumtembelea Wema Sepetu kupeleka zawadi zao, lakini star mmoja Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha upendo wa dhati kwa Wema Sepetu. Yaani akilala, akiamka, akijisikia kupeleka zawadi linakuwa ni jambo la kawaida sana. Mara ya kwanza tumeona jinsi ambavyo ameweza kumnunulia gari mtoto wa Wema Sepetu, lakini sasa hivi Diamond Platnumz baada ya kutoka nje ya nchi ameamua kwenda kumpelekea Wema Sepetu iPhone 17 Pro Max, lakini pia zawadi nyingine nyingi za mtoto, jambo ambalo likapelekea mashabiki kujiuliza maswali, hivi hizi zawadi ambazo Diamond anaendelea kupeleka kwa Wema Sepetu ni zawadi kutoka moyoni, ni zawadi za heri au ni zawadi za shari? Kwa sababu mashabiki hawana kabisa imani na Diamond Platnumz. Wanaamini Diamond ni mtu ambaye akitaka kuchukua nyota yako ni jambo la dakika mbili, lakini ni kama vile Wema Sepetu yeye hajali, yeye anachokiangalia ni mtu kaja pale kamsalimia, kafurahi kumuona mtoto. Hilo ni jambo ambalo yeye analiona la kawaida sana, japokuwa kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimuonya Wema kwamba usiruhusu sana hawa watu kuja kumuona mtoto, bado mtoto ni mdogo, asubiri subiri hata mtoto akifikisha 40, lakini Wema anashindwa kuwazuia watu. Watu wana upendo mwingi sana, mastaa wengi wanatamani kwenda pale kwa ajili ya kumuona yule mtoto mara kwa mara. Amekuwa ni mtoto wa tofauti, amekuwa ni mtoto wa baraka sana, amekuwa ni mtoto ambaye watu wengi sana wameonekana kumpenda na kumkubali kwa sababu ni mtoto wa taifa. Sasa hivi amepewa jina la mtoto wa taifa. Hebu tumwache kwanza mtoto wa taifa aendelee kula maisha, aendelee kuponda raha kwa sababu ni muda wake. Wema aliusubiri huu muda kwa kipindi kirefu, na sasa hivi tumeona jinsi gani ambavyo ex wake Diamond Platnumz moyo wake upo mweupe kabisa. Muda wowote akijisikia kutuma zawadi pale nyumbani kwa Wema Sepetu anatuma zawadi bila shaka ya aina yoyote. Lakini pia tunaweza kusema tunampongeza Whozu. Ingekuwa ni mwanaume mwingine asingeruhusu ex wa mke wake, ex wa mwanamke wake, mama wa mtoto wake aweze kutuma zawadi za mara kwa mara pale nyumbani. Hiyo picha hapo inaonyesha wazi Diamond alienda kwa siri sana nyumbani kwa Wema Sepetu, na unaambiwa hakutamani sana kuweza kuposti mitandaoni, lakini kama ambavyo tunajua peji za umbea bana, unaweza ukasema wewe ni siri lakini baadaye picha ikavuja kama hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, ku like na turn on notification.